USIHUKUMU usije ukahukumiwa. Anas ibn Malik anatuambia ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimusikia Bwana Mtume Muhammad sala na amani ziwe juu lake akisema, qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliye wa juu kabisa. Na unaposikia hadithi ambayo inaanza ya kwamba Mtume anasema yaqulu Allahu ama qala Allahu, basi ujue moja kwa moja kwamba hiyo ni hadithi al-Qudsi, ni hadithi ambayo Bwana Mtume yarwihi an rabbihi, na yapokea kutoka kwa muumba wake ama kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema yabna Adam, yabna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'autani, hakika wewe endapo utakuwa mwenye kuniomba mimi, mwenye kuniabudu mimi, warajautani, na ukawa mwenye kutaraji kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, basi elewa na utambue ya kwamba nitakusamehe madhambi yako yote utakayokuwa nayo, wala sitojali. Iliza maneno ya muumba wetu, yabna Adam law balaghat dhunubuka anana samai thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ewe mwanadamu, lau kama kwamba madhambi yako yatafikia kwenye anani samaa, yani kwenye paa ya mbingu, yani mpaka kule mbinguni, madhambi yakainuka yakainuka yakakuwa mpaka yakafikia mbinguni, ukamuomba Mola wako msamaha, basi ujue na utambue ya kwamba Allah atakusamehe, tena atakusamehe na wala hatojali. Ya ibna Adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kama kwamba utanijia hiyo siku ya Kiyama na kipande kizima cha ardhi cha madhambi, thumma laqaitani la tushrik bi shay'a, kisha ukanijia mimi na ile hali kwenye hiyo madhambi yako hakuna ndani yake dhambi ya shirki, kumchanganya Mwenyezi Mungu katika ibada, taituka biqurabiha maghfira, na mimi Mwenyezi Mungu nitakujia hivyo hivyo nikitumia kipande kizima cha ardhi cha msamaha, nitakuja nacho kwa ajili ya kusamehe madhambi yako. Ndugu zangu Islam, katika madhambi zote, dhambi pekee ambayo Mwenyezi Mungu hawezi akaisamehe ni dhambi ya ushirikina, kwa sababu anasema katika Qur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akasamehe yule ambaye